Gavana wa kaunti ya Nyeri, umejiaibisha sana gavana, umetuaibisha sana na umeaibisha jamii ya Wakikuyu. Mimi sijawahi ona mtu wa roho mbaya kama roho ya Mheshimiwa Kahiga Mutahi. Huyu ni jamaa ambaye anajulikana pia kumnyima Raila Amolo Odinga nafasi ya kuongea wakati wa celebration, akapea Uhuru na Ruto peke yake. Sasa mtoto wa jana mwenye amejulikana kwa sababu ya maandamano yenye hata hakupigana kama Kasmuel, eti pia yeye anaambia ati Babu Owino ati I'm giving out a stern warning to those perpetrating to be the kingpins. Young man, can you concentrate on your little big English that you are telling Kenyans? Babu Owino is far much better than you 150 times. Na wewe Gaucho, ungekuwa umesoma hata wewe ndio Ruto angepromise state job kwa sababu wewe ni kijana ya mkono ya Raila. Rigathi Gachagua asipoenda matanga ya Raila Amolo Odinga hakuna shida, kwa sababu kwenda kuhudhuria matanga haimaanishi wewe ndio umesimama na familia. Wengi walikuwa hapo, lakini walikuwa hapo tu kuchekelea chini kwa chini. Na ndio maana mimi niliona mtu mmoja tu ambaye after wamezika alirudi kwa boma. Huyo mtu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. That was the only true friend of Raila Amolo Odinga. So mwacha kutisha watu na chama ya ODM. Chama ya ODM ni mzuri sababu ya Raila na Sifuna. Muguze Sifuna, mubaki na hiyo chama hapo kama shell ya mayai, na sisi tusonge mbele. Okay, najulikana kama Mr. Robert Makokha Wangoho. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Vile vile mimi ni mbunge mtarajiwa Nakuru Town West Constituency come the year 2027. Jambo langu la kwanza, mimi siamini katika kauli ambayo inasema ya kwamba eti kusherehekea kifo ya mtu fulani inaleta utajiri ama maendeleo katika jamii yako kama Mkenya. Nasikitika sana, na ndio maana nachukua nafasi hii nijiunge na Wakenya wenzangu wazalendo, Wakenya ambao tuko like minded na Wakenya ambao wanakemea divisive politics na Republic of Kenya, kumcondemn jamaa mmoja hivi anaitwa Mutahi Kahiga ambaye ni gavana wa kaunti ya Nyeri. Wewe Mutahi Kahiga, inafaa uelewe ya kwamba Wakikuyu sasa wako elevated, na sasa hivi kila mtu anajua kwamba kiongozi sio lazima amuongelee. Wewe unataka kupaka matope ndugu zetu wa Kikuyu ambao hauzungumuzi kwa niaba yao. Kwa nini wewe unasema ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amefanya vizuri kufariki dunia, ndiposa sasa jamii yako ya Wakikuyu iweze kufanya nini? Iweze kupata maendeleo? Kivipi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye naamini wewe hukumpigia kura alikuwa anafaa kuleta maendeleo katika jimbo lako la Nyeri County, ndiposa uamini kwamba jamii ya Wakikuyu wangekuwa wamepata maendeleo? Utacelebrate aje ukitaja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa native language ya Kikuyu? Siku hizi Kikuyu language kila mtu anafahamu, hata mimi najua kuongea Kikuyu. Naweza kuambia Dherere, naweza kuambia Niolimo, Mr. Kahiga Mutahi. Kwa nini wewe unaleta siasa za zamani? Mtu anaomboleza, Mama Ida Odinga anaomboleza, lakini wewe afadhali umtaje Raila Amolo Odinga. Ona sasa yenye yametokea. Huyo Raila ambaye ako kwa kaburi ashakufuta kazi na baada atakufuta, utakosa kuwa gavana kabisa. Wewe unamchafulia Mheshimiwa Rigathi Gachagua jina. Sasa kila mtu anasema Gachagua ndiye ambaye amekutuma wewe uweze kumtusi na kufurahia kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe mzee unajulikana kwa kumnyima Raila Amolo Odinga nafasi wakati ulikuwa umeapishwa kama gavana wa Nyeri. Kulikuwa na national celebration huko Nyeri County. Tunakumbuka Ruto akiwa deputy president wa Uhuru. Uhuru Kenyatta alipata nafasi akaongea, William Ruto alipata nafasi akaongea. Prime Minister ulikuwa instructed na ujinga wako ulimnyima Raila Amolo Odinga nafasi ya kuongelesha Wakenya. Wewe kwani chuki yako kama kiongozi ni kiwango kipi? Kwa sababu sisi viongozi ambao ni vijana wa leo tunaamini kwamba tungekuwa tunawatazama nyinyi kisogo, mjue mnaongea mambo mazuri na sisi tunafuata. Lakini wewe, mimi nakutamani aje? Mimi siwezi kutamani Kuwa mtu kama Mutahi Kahiga. Hiyo ni moja. Jambo langu la pili linaenda direct kwa ndugu zangu walio Nyanza. Naona in counter retaliation mumetaja ya kwamba Rigathi Gachagua hafai kukanyaga Bondo. Shame on you 150 times. You have now started misusing the colors of ODM party. Kwanza niwaibie siri moja. A person can mourn in the manner that they like. And just because Rigathi Gachagua has not opened up the mouth to say whether he will come to Bondo or not, let me remind you that you are not the right people to inform Gachagua that he is not supposed to go to Bondo. Mimi na support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini vile vile Gachagua ni Mkenya ambaye ake na sababu zake za kwa nini hakuenda mazishi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na hata hivyo, kama Kalonzo Musyoka alijifanya mzuri na mlimnyima nafasi Kasarani ya kuongelesha Wakenya, hiyo tutasema aje? Martha Karua mlimnyima nafasi. Sasa nyinyi mnatuambia nini mkisema Gachagua hatakikani kwenda Bondo? Eh? You are stooping so low. Let us hear this from Mama Ida Odinga and we are going to believe that actually Gachagua is not supposed to go to Bondo. Nyinyi sio watoto wa Raila Amolo Odinga. Opoda Farm ni ya Mama Ida Odinga. Kama Mama Ida Odinga atasema Gachagua hastahili kwenda huko, tutakubali pamoja na watoto wake. But not even Oburu Odinga has the audacity and the yardstick to say that this man is supposed not to step in Luo Nyanza region. You are stooping so low. You are not the firstborns of Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hiyo chama ya ODM, hata niwaibie siri, ukiona sisi Kiafrika, Raila Amolo Odinga hiyo fly whisk na hiyo signature hat alizikwa nayo, that one is a significance that ODM party's era has come to an end. Sasa hata mchukie watu waje, chama cha ODM kuna wakati kitapotea na kutakuwa na vyama vingine mpya zikiongozwa na watu kama Mheshimiwa Babu Ongili Owino. Mheshimiwa Gachagua has a right to mourn Raila in the manner that he believes is right. And by the way, do you know that it is not the first, Rigathi Gachagua is not the first man to avoid attending a burial? Are you aware that in the year 2014, during the burial of Fidel Castro Odinga, Mheshimiwa William Ruto and Uhuru Kenyatta did not attend that funeral because of their own personal reasons? Are you aware that in the year around 2014, 2015, 2017 there, when Kibaki lost his wife, Mama Lucy Kibaki, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga avoided attending the funeral of Mama Lucy Kibaki because of his personal reasons? Sasa wewe ukimshambulia Gachagua na Gachagua anajua baba yetu Raila Amolo Odinga aliunga mkono impeachment yake, mbona usijiulize Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikataa kwenda mazishi ya Mama Lucy Kibaki kwa sababu bwana ya Lucy Kibaki alikuwa ameibia yeye kura? Na sasa hivi Gachagua akikataa kwenda mazishi ya Raila kwa sababu Raila alitoa wabunge ambao walishirikiana, masenators walishirikiana na Waruto kumtuma nyumbani, mbona inawaua? Inawauma sana. Mimi am a staunch supporter of Raila Amolo Odinga, my friend. Huwezi niambia kitu, lakini pia kuna nonsense ambayo siwezi nikakubali. Mbona nimshambulie Gachagua eti sababu hajaenda mazishi? Na by the way, kuna watu wengi sana walienda mazishi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini si eti walikuwa na familia pamoja. They were hypocrites. They were there to mislead the people of Luo Nyanza region. That's why watu wale ambao wanasema ODM party, oh, ati iko free kuleta Ruto akuwe president, ni wale ambao wanasema wako broad based government, na wanasema hivyo kwa sababu wanasave kazi zao. Junet Mohamed, Oparanya, Opiyo Wandayi, name them. These are the people who are there to ensure that they don't lose their jobs in Kenya Kwanza government. Si eti wanapenda chama cha ODM. Na ndio mimi nawaonya, kama mtajaribu kumutimua Mheshimiwa Edwin Sifuna kutoka chama cha ODM, Waluhya wote wataondoka.
Kwa sababu I find no reason to continue staying in ODM as a member if Raila Amolo Odinga, whom I followed, has died, and if Sifuna, whom I believed I'm remaining with, mumemtimua kutoka chamani. Kama mnaondoa Sifuna, mjue hiyo ODM itabaki kuwa shell kila mahali katika taifa letu la Kenya. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba bado hatumheshimu na kumpenda Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga, kwa sababu sisi tunaamini katika demokrasia and Raila was the father of democracy, not only in Kenya but also in Africa and beyond. Therefore, nikimaliza, Mheshimiwa Babu Ongili Owino, huyo ndiye mimi naamini kiatu chake ama mguu wake inatosha kiatu cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mnaita jamaa ati oh, ni Muhindi, ni Muhindi vitu gani? Hata Wahindi tumewapea nafasi ya kuongoza katika taifa letu la Kenya. So Babu Owino, whether you like it or not, is going to be the kingpin of Luo Nyanza region. Na advice yangu kwa rafiki yangu ambaye anaitwa Gaucho na Kasmuel, nyinyi hata mmepotea njia sana. Wakati huu mngekuwa mnatengeneza uhusiano na Sifuna, mnatengeneza uhusiano na Babu Owino wawapee kazi. Raila mwenye amekuwa anadish out pesa mingi ameenda na hamutapata familia ya Odinga inawapea hiyo pesa. Sasa mtoto wa jana mwenye amejulikana kwa sababu ya maandamano yenye hata hakupigana kama Kasmuel, eti pia yeye anaambia ati Babu Owino ati I'm giving out a stern warning to those perpetrating to be the kingpins. Young man, can you concentrate on your little big English that you are telling Kenyans? Babu Owino is far much better than you 150 times. Na wewe Gaucho, ungekuwa umesoma, hata wewe ndio Ruto angepromise state job kwa sababu wewe ni kijana ya mkono ya Raila. Lakini wewe hujasoma, ndio maana unaattack mtu kama Babu Owino, unaattack mtu kama Sifuna pamoja na Robert Alai. I'm very sure mkiwaachiwa hiyo chama ya ODM itakuwa ni yenu na hata hakuna mtu ambaye ataweza kuwafuata. So sukumeni Sifuna kabisa, lakini mjue siku yenye Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, James Orengo, Anyang' Nyong'o watakuja na chama hicho, ndicho chama ambacho kita replace ODM party, ambayo tunaamini vile walizika Raila na bendera ya ODM, wakazika Raila na fly whisk yenye huwa anabeba akisema Joey, wakazika Raila na signature hat. That was the date of ODM. Na mkubali kitu ikikuja to an end. ODM imetawala miaka mingi sasa, chama ingine hata ikikuja, shida yenu ni nini? Wacha kushambulia watu sababu hawajaenda matanga. Na Kalonzo Musyoka amekuja matanga ya rafiki yake. Kalonzo Musyoka ameshika Raila mkono mara mingi sana, lakini nyinyi mkishakula za wenzenu mnaziba masikio, mnamnyima Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nafasi ya kuaddress mourners. Raila Amolo Odinga was a big friend of Stephen Kalonzo Musyoka. Why did you have to deny Kalonzo Musyoka a chance to address the mourners? Na saa hizi mwenye alikataa kuja because probably mngemnyima nafasi, mnalialia mnasema asikanyage Bondo. What is your problem? You don't own Opoda Farm, you don't own Mama Ida Odinga. Na ndio maana nimesema hata Oburu Odinga hana nguvu ya kumzuia Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwenda kumulia Raila Amolo Odinga. Na Rigathi Gachagua asipoenda matanga ya Raila Amolo Odinga hakuna shida, kwa sababu kwenda kuhudhuria matanga haimaanishi wewe ndio umesimama na familia. Wengi walikuwa hapo, lakini walikuwa hapo tu kuchekelea chini kwa chini. Na ndio maana mimi niliona mtu mmoja tu ambaye after wamezika alirudi kwa boma. Huyo mtu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. That was the only true friend of Raila Amolo Odinga. So mwacha kutisha watu na chama ya ODM. Chama ya ODM ni mzuri sababu ya Raila na Sifuna. Muguze Sifuna, mubaki na hiyo chama hapo kama shell ya mayai, na sisi tusonge mbele. Thank you so much. I'm Robert Makokha Wangoho, Member of Parliament aspirant, the year 2027, Nakuru Town West constituency. Thank you.